Baada ya mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe kukamatwa na jeshi la polisi na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Ng'ombe jijini Dar es Salaam, ameachiwa kwa dhamana, lakini amekamatwa tena na kupelekwa kituo cha polisi cha Kamata kwa ajili ya mahojiano zaidi. Katibu wa itikadi na uenezi wa ACT Wazalendo amesema baada ya kukamatwa tena amepelekwa kwenye kituo cha polisi Kamata. Hatufahamu ni sababu gani zilizofanya akamatwe tena. Tunatafsiri kama chama mwenendo wa sasa wa kumshughulikia Zitto ni kujaribu kumnyamazisha. Taarifa fupi iliyotolewa na afisa wa habari wa chama hicho Abdal Hamis amethibitisha kukamatwa kwa kiongozi huyo, huku akibainisha kwamba sababu za kukamatwa kwake zimewezekana kuwa ni kutokana na hotuba yake aliyoitoa juzi Oktoba 29, 2017 katika kata ya Kijichi Mbagala jijini Dar es Salaam katika uzinduzi wa kampeni za uchaguzi mdogo wa madiwani kwenye kata 43 nchini. Taarifa iliyotolewa na kamati ya sheria na katiba ya ACT imedai kwamba sababu za kukamatwa kwa Mheshimiwa Zitto Kabwe zimehusishwa na tuhuma za uchochezi na kwamba inadaiwa alipokuwa kwenye mkutano wa kuzindua kampeni za udiwani katika kata ya Kijichi wilayani Temeke alitoa maneno yanayoweza kupelekea uvunjifu wa amani, ambapo maneno hayo ni kama yafuatayo: kwamba wananchi wasichague CCM kwa sababu serikali yake imeshindwa kufanya uchaguzi, kuwakamata watu waliompiga risasi mbunge Tundu Lissu mpaka siku hiyo. Imeongezwa kwamba Mheshimiwa Zitto amesema kwamba wananchi wasichague CCM kwa sababu serikali yake imeshindwa kueleza chanzo cha miili ya watu waliookotwa kwenye fukwe za bahari kama Coco Beach. Hivyo kuchagua CCM ni sawa na kuwaunga mkono waliofanya vitendo vya kumshambulia Tundu Lissu na wanaua watu wanaookotwa kwenye fukwe. Hata hivyo, timu ya mawakili wa chama hicho iko na ndugu Zitto katika mahojiano hayo.